Mi kwa jina naitwa Bashiru Abduli Ndianabo, ni mwenyeji wa Bukoba, kijiji kinaitwa Kiaka. Kwa hapa Dar es Salaam naishi Gongo la Mboto, sehemu moja panaitwa Viwege. Mimi maisha yangu nimeishi katika kazi za sanaa, nimefanya kazi za sanaa kwa muda mrefu, na kwenye sanaa ndiko kulitokea tatizo la mimi kuathirika kupata vidonda vya tumbo. Unaweza ukajiuliza kwamba ilikuwa kuwaje na sanaa inawezaje kuleta vidonda vya tumbo. Ilikuwa hivi, mwaka 2006 nilifungua ofisi ilikuwa inaitwa BAN maeneo ya Mabibo. Hiyo ofisi ilihit sana, ilifanya kazi nzuri sana kwenye upande wa utengenezaji kompyuta. Mimi ni fundi wa kutengeneza kompyuta, kwa hiyo nilikuwa natengeneza kompyuta. Baadaye nikafungua ofisi ya pili ambayo kuna rafiki yangu alikuja na kikamera kidogo akakileta ofisini pale. Sasa tukaanza kujirekodi rekodi pale, nikavutiwa, tukaanza kufanya editing. Sasa wakati tunaendelea na editing, njaa hapo sasa naelekea kwenye kiini, nilipataje vidonda vya tumbo? Njaa sasa ikaanza kutubana mule ndani, tukaanza kubanwa kweli. Yani huku tunasoma tunajifunza editing, alafu hatuna mfadhili, hatuna msaada wowote, sisi wenyewe ndo tunahitaji kujisaidia. Nikamwambia Tiko, wewe kaa jifunze, mimi wacha niende nikatafute riziki. Nikaenda kutafuta riziki, nikawa naleta hela namnunulia viepe. Kipindi hicho tunaviita viepe, viazi hivi, chips. Tunakula viepe vikavu, yani hamna mayai wala mishikaki, tunakula vikavu. Tukampata msanii mmoja alikuwa anaitwa, si alikuwa anaitwa mpaka leo yupo, Sudi. Sudi akatuletea sinema, akatuletea msanii, akatuletea marehemu Sajuki, akatuletea Wastara, akatuletea Dino, akatuletea na nani Gabo. Kumbe sasa ndo chimbuko la vidonda vya tumbo. Mimi sijui kwamba hapo naendelea kuathirika, pressure, stress zile nazozipata za kazi, alafu huku kula siri. Basi maisha akazidi kwenda, wasanii hao wote ninavyohadisia wakawa wanazidi kufanikiwa. Basi baadaye sasa nikaanza kujisikia tofauti, hali ya tofauti, sijisikii vizuri, hali mbaya, hasira, nakaa na huzuni muda wote, mgongo unauma, kiuno kinauma, kichwa kinauma. Sasa hapa kichomi kikianza kuni, yani ndugu yangu hata sitaki kukumbuka, yani sitaki kukumbuka haya matatizo. Nikawa nasikia kichomi kinauma, tumbo linajaa gesi, linawaka moto. Nikienda hospitali wananiambia pima UTI, napima UTI, wananiambia na UTI, wananipa vidonge antibiotiki na meza, najisikia nafuu. Mimi nasema kumbe ilikuwa ni UTI, kumbe sio. Baada ya siku tatu nne tatizo linarudi pale pale. Nikirudi hospitali wananiambia ni malaria, una malaria mbili. Nakula dozi ya malaria na paracetamol, najisikia nafuu. Nasema kumbe ilikuwa malaria. Baada ya muda mfupi kumbe sio. Tatizo linarudi pale pale. Nikajiuliza tatizo ni nini? Mpaka hapo nikaanza kuogopa. Akaniambia hamna, ilikuwa ni typhoid. Walivyonipima typhoid wakasema una typhoid, wakanipa dawa la typhoid, nikameza. Vile vile nikapata nafuu, nikajisikia vizuri kidogo. Baada ya kupima typhoid nikajisikia vizuri kidogo. Baada ya siku chache tu tatizo liko pale pale. Mimi nikajiuliza, kwani tatizo ni nini? Mbona hivyo? Kila ninachokifanya hakileti majibu. Yaani nikifanya tu dakika siku tatu tu tatizo linarudi pale pale. Hapo mimi sijui kinachonisumbua. Hasira sasa ndugu yangu. Yaani naweza nikasikaa hapo nikasikia, yani kitu ukiniambia kitu kidogo tu mimi nishakasirika. Kuna sometime naweza nikakaa hapo nikawa nasikia kama hofu, kama huzuni, kuna kitu kinaniambia rudi kwenu. Nenda kwenu, nenda ukafie huko. Nikasema sijui nalogwa. Yaani nikawa sielewi. Sasa kuna jamaa yangu mmoja tulikutana Tabata. Sasa kipindi hicho nakutana naye Tabata, kuna kitu kinanichoma hapa mpaka nahisi kwamba aidha ni figo zimefeli. Kila dakika naenda chooni kukojoa. Kila dakika akaniambia au una sukari? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa sikiliza. Chukua hii hela, akanipa na namba ya daktari wake, akaniambia nenda kapime full blood picture Muhimbili.
Kweli nikaenda Muhimbili, nikakutana na daktari, akachukua damu, vipimo vyote, mpaka akacheki mpaka HIV. Majibu yakarudi sina tatizo lolote. Sasa nikamwambia daktari, hii kizunguzungu na hii hofu inayonijia kila dakika, tatizo ni nini? Akaniandikia dozi, akaniambia chukua, nenda ukanunue hilo dawa. Kweli nikachukua ile risiti nikaenda. Sasa kuna shemeji yangu anauza dawa pale Mnazi Mmoja pale shule ya Uhuru hapo mbele. Nikampelekea ile risiti, akaniuliza hii dawa ya nani? Nikamwambia kwangu. Akaniambia mbona hizi wanapewa watu waliopoteza fahamu. Basi ile dawa nikafanya nini? Nikaiacha, sikuitumia. Basi hapo nikaendelea sasa kuwa na hofu vibaya mno, hadi sielewi. Lakini nikawa na matumaini kwamba wamenipima, wamesema sina tatizo la figo, sina sukari, sina ukimwi, sina tatizo lolote. Hapo sasa nikajiuliza nalogwa, tatizo ni nini? Sasa ikafika wakati hata kumwambia mtu kwamba naumwa naona aibu. Watu wanaona kama najifanyisha, watu wanaona kama sitaki kufanya kazi, watu wananiona kama mzembe. Sasa ikatokea safari ya kwenda nyumbani, nikaenda nyumbani. Hapo sasa ndo nikabahatika kupata, nikaenda hospitali. Lakini hiyo hospitali niliyofanikiwa sio nchini hapa, nilitoka nikaenda nje ya nchi. Sasa wakati niko nje ya nchi nilienda kama nilikuwa nishazoea maisha yangu ni Panado. Kiukweli maisha yangu nilikuwa naendesha kwa kutumia Panado. Sasa nilivyofika nje ya nchi nikaenda dukani kununua Panado. Sasa yule akaniuliza tatizo ni nini? Nikamwambia ninajisikia hivi na hivi, yani bila Panado. Akaniambia hapana, nenda ukapime. Nikamwambia nishapima. Akaniambia nenda ukapime. Nikaenda kupima, ndo nilipata majibu huko kwamba nina vidonda vya tumbo. Nilivyopata yale majibu nikarudi da. Nilivyorudi da nikaanza sasa kutumia dawa la vidonda vya tumbo. Nimetumia madawa ya hospitali, nimekula madawa, lakini vinapoa kidogo vinarudi, vinapoa kidogo vinarudi. Sasa watu wakaniambia atumia dawa la asili. Nikaanza kuelekezwa wafate Masai watakuzia mafuta ya kondoo, changanya na maziwa. Nikatumia. Nikamfuata Masai mmoja akaniambia nunua kilo ya nyama yenye mafuta mengi, akanipa dawa la majani majani, changanya humo utakuwa unakunywa ile supu. Nimetumia, sina mabadiliko, yani hamna chochote zaidi ya kuzidisha ugonjwa. Nikasema sasa itakuwaje? Nikaelekezwa, nikaambiwa sasa cha kufanya nenda kwenye dawa za kisuni. Nikaenda kwenye dawa za kisuni, hakuna. Sasa piga mayai, changanya mayai, sijui nini na nini na nini, hakuna. Na saga kabichi, sijui fanya nini, hakuna. Kuna siku moja mara ya mwisho sasa napita Kariakoo nakutana na jamaa anasema ukichukua ndizi hizi ndizi za Bukoba ukizikatakata zianike kwenye jua, alafu ukimaliza zitwange unga wake uchanganye na asali ule. Nilikula ule unga kwa karibu wiki 2 sijafanikiwa. Nikasema sasa basi tena, nikataka nikate tamaa kuhusu dawa la asili, lakini nikawa bado naendelea na matumaini kwamba sasa umri wangu huu nije nikapoteze dira, niwe naishi maisha haya, si nitakuwa nimepoteza. Lakini sasa nikasema nitafanyaje? Mungu kashaamua. Sasa Mungu si Asumani. Nikaelekea nyumbani, nilienda kutembea nyumbani. Shemeji akaniletea chai, nikaikataa kwa sababu ilikuwa na viungo. Akaniuliza tatizo ni nini? Nikamwambia na vidonda vya tumbo. Akaniambia vidonda vya tumbo sio ugonjwa, subiri nikuletee majani hapa, changanya na maziwa hapo, chemsha. Akaniletea majani. Nilivyoyaona nikasema haya majani kwa vitu nilivyolishwa, haya majani yatanisaidia nini? Basi sikuwa mbishi, nikasema lakini hajaniuzia, acha nifanye. Nikaweka majani yale kwenye maziwa nikachemsha, nikanywa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nasikia hali inazidi kuimarika. Basi nikaendelea, siku ya nne hali inazidi kukaa vizuri. Baadaye sasa nikapata akili, nikasema hivi haya maziwa yanasumbua mtu mwenye vidonda vya tumbo, yanamsumbua, na sasa hivi nimeyaweka humu, na mtu akipata tatizo la sumu anakunywa maziwa. Hivi haya maziwa sio kwamba anapunguza nguvu za hii dawa. Nikatoa maziwa nikaanza nikaichemsha kama ilivyo. Baada ya kutoa maziwa ndo tatizo moja kwa moja hilo tatizo likawa ndo kwa heri. Baada ya ile tatizo kuwa kwamba sasa hivi tatizo limekata, nikasafiri nikarudi da, nikafungasha kiroba, dawa lingine nikaja nayo nikawa natumia, nikazidi kuimarika. Kila kukicha naona mambo yanazidi kaa vizuri. Ndo pale sasa nilipoamka asubuhi nikarekodi video, Nimekaa tu nyumbani tu, sina habari nini na nini, nikachukua simu nikaanza kujirekodi nini na nini, nikaelezea matatizo niliyoyapitia nini na nini, nimefanikiwaje kupona. Ile video nikaichukua kama masiala, nikaitupia kwenye mtandao, na watu wengi nimewatibu, watu wengi wametumia dawa yangu, wamefanikiwa kama mimi nilivyofanikiwa, wakawa wanapata mafanikio mazuri tu. Sasa hapo sasa ndo wazo lilipokuja, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wakinipigia simu wanahitaji dawa hilo, nilikuwa namwambia na dawa hili mwanzo nilikuwa naligawa bure tu. Mtu akinipigia naagiza nyumbani, linakuja hapa namfungashia mtu namtumia. Baadaye sasa kule nyumbani wenyewe kama mieyusho, nikipiga simu wananiambia tumeenda kwenye msiba nini na nini, hawataki, wamechoka kufanya kazi ya bure. Ndo watu, kuna mtu alinipigia, jamaa moja alikuwa anakaa Ubungo, sasa hivi amehamia Arusha. Akanipigia akaniambia, bana, mimi kwa gharama yoyote mimi nataka hilo dawa. Nikamwambia lete 20,000. Mimi nilifikiri ni hela nyingi. Kanirushia muda huo huo, nikaituma nyumbani, wakatuma dawa nikampa. Baadaye kuanzia hapo nikashtuka, nikaona kumbe nyumbani walikuwa wanataka hela ya kuandaa dawa. Basi nikawa nachaji pesa ili niagize dawa, wakawa wanaagiza. Sasa nikafika wakati nikasema hii dawa inapokuja njiani, majani yale yakikaa kwenye gunia yanapata joto, yanakuwa kama yanataka kuharibika. Sasa yanapofika hapa kuiandaa nimtumie mtu na yanazidi kuharibika. Nikabuni, nikasema sasa hapa kuna umuhimu wa kujua jinsi ya uandaaji hii dawa. Nikaenda nikajifunza ujasiriamali, nikajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, nikajifunza jinsi ya uzindikaji dawa. Basi nikaanza kuipaki kwenye dumu kama hivyo unavyoona, nikaanza kuipaki kwa namna hii. Kwa hiyo ikawa imekuwa anapata uwepesi yule mtu akinipigia simu kwamba anahitaji hilo dawa, akinipigia simu kwamba anahitaji dawa, na anachukua tu dumu lake anaenda anatumia, maisha yanakaa vizuri. Ndo nikaanza kupaki dawa katika mfumo mzuri huu, nikawawekea baadhi ya dalili ambazo zinakuwa zinasumbua, zinazo mtu akizisoma anajua kwamba kama anazo zinazosumbua katika matatizo ya vidonda vya tumbo. Kuna watu wengine hizi dalili wanazo, lakini bado wanaamini kwamba ni malaria, typhoid au UTI. Sasa akishazisoma hivi zinamsaidia kugundua kwamba kumbe hizi dalili ziko sawa na dalili za vidonda vya tumbo. Ndio maana nimeziweka hapa na ndio maana nimeandika dawa la vidonda vya tumbo, dawa la vidonda vya tumbo kutibu dalili zifuatazo haraka sana. Kwa hiyo hizi ni dalili. Haya yote sio magonjwa. Sasa wengi sana hizi dalili wanachukulia ni magonjwa, lakini ni dalili tu ambayo ukitibu vidonda vya tumbo hizi zote zinakatika. Basi na nikaamua na kuitengenezea siri iwe ikiwa hata kama inasafiri kwenda mkoa iende ikiwa salama, isije mtu akaongeza mambo yake anavyojua ili kuja kuharibu lengo. Hii ndio dawa ambayo nina uhakika nayo kwa sababu mimi ni mojawapo ambayo nilikuwa nimeugua na nimefanikiwa kupona kwa kupitia dawa hii. Unaweza ukanitafuta kwa simu yangu namba 0652 55 82 99. Fungo hili kama unavyoona nakuwa imefungwa hivyo. Kwa hiyo kinachofanyika, najua kwamba nikiandaa mafungu mawili napata madumu mangapi, nakuwa nalifahamu hilo. Kwa hiyo ikishafika kama unavyoona hivi, nakuwa natoa humu na naweka kwenye sufuria hapo, naanza kufanya nini? Kuichemsha. Naanza kuichemsha. Nikimaliza kuchemsha ndo naanza kufanya kazi ya packaging. Ili kiroba kikiisha ndo napiga simu naagiza. Lakini hiki kiroba usikione hivi, usione kingi watu wana matatizo ya vidonda vya tumbo, hiki hawakicheleweshi. Hata hiki ninavyoongea na wewe hiki kimekuja juzi, kina siku kama mbili sasa hivi. Lakini na unavyoona kwamba sasa hivi dawa inakaribia kufanya nini? Kuisha. Mimi hata watoto wangu hawana vidonda vya tumbo, lakini watoto wangu wote nimewalea. Na kuanzia nilivyoigundua hii dawa sijasikia mtoto yote anasema tumbo linauma, sijui kitu gani, sijui sasa hivi tu, sijui naalisha, sijui nafanya nini, vimepotea. Nilikuwa napeleka watoto mahospitali sijui nani, sasa hivi na wao nikaanza kuwapa tu, wanakunywa na wanaendelea vizuri, hawapati matatizo yoyote ya tumbo kusumbua sijui na nini. Mimi mwenyewe siwezi kuchemsha nisitumie, napenda sana.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.